About Bongo TV.
Saratani ya kinywa au kwa jina jingine la kitaalamu tunaita ni kansa. Haya ni magonjwa ambayo yanaathiri tishu ambazo ziko ndani ya kinywa. Hizi saratani ziko za aina nyingi sana, lakini visababishi vikubwa vya saratani ya kinywa mara nyingi inakuwa ni kutokuwa na usafi mzuri wa kinywa, haya magonjwa ambayo nimeelezea, lakini pia uvutaji wa sigara na pombe. Hii inaweza ikapelekea mtu kupata saratani ya kinywa, na mara nyingi uvutaji wa sigara na product zote ambazo zinaendana na sigara, mfano ugoro. Kuna wale watu ambao wanakula ugoro, kuna wale watu ambao wanafanya reverse smoking, sijui kama ushawahi kuisikia. Hii ni wale watu ambao wanavuta sigara kwa upande ule ambao unakuwa unawaka moto. Hawatumii upande wa pili wa sigara, wanatumia upande ambao unawaka moto ndio ambao unakuwa mdomoni. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kwa muda mrefu, hivi vinakuwa ni visababishi vikubwa sana vya saratani ya kinywa. Kwa hiyo kwa watu wengi tunashauri sana wasiwe wanavuta sigara, wasiwe wanatumia sana pombe, lakini pia tunawashauri wao wanafanya check-ups za mara kwa mara, kwa sababu mfano meno yakiwa yameoza yakakaa kwa muda mrefu, yakaanza kuirritate tissue za kinywa, pia inaweza ikasababisha mtu akapata kansa. Kwa hiyo kansa inakuwa na visababishi vingi sana, lakini vikubwa kama nilivyovitaja ni sigara na pombe.
About Bongo TV.